Hii ni ishara ya matumaini mapya kwa maelfu ya wakazi wa Manispaa ya Singida waliokumbwa na changamoto ya ukosefu wa maji kwa muda mrefu. Maji haya yanayotoka katika kisima hiki kipya miongoni mwa visima vitatu ambavyo tayari vimechimbwa katika Manispaa ya Singida chini ya mradi mkubwa wa kitaifa unaotekelezwa katika miji 28 nchini Tanzania, ukilenga kutatua changamoto ya upungufu wa takribani lita milioni 14 za maji ambazo zimekuwa zikiwakabili wakazi wa Manispaa ya Singida kwa muda mrefu.
Katika manispaa yetu ya Singida, mahitaji ya maji ambayo tumeweza kufanya makadirio mpaka sasa ni lita milioni 24,116,000. Na katika visima tulivyonavyo na kwenye vyanzo vyetu vya maji tunazalisha lita takribani milioni 10,500,000. Kwa hiyo unaweza ukaona upungufu wetu kutoka milioni 24 mpaka milioni 10,500,000, tuna karibu lita milioni 13 za upungufu wa maji katika manispaa ya Singida. Kwa hiyo kisima hichi na niseme ni mwendelezo wa jitihada hizi za kuongeza visima katika mradi wetu wa miji 28, ambapo tumeshachimba visima viwili katika eneo la Mtamaa, na visima vile kwa wastani kila kisima kimoja kinazalisha lita 30,000 kwa saa. Kwa hiyo kwa visima viwili kule tumeweza kupata lita 60,000 kwa saa, na kisima hichi ambacho kwa sasa kipo katika hatua ya kupima uwezo wa kisima, tuna imani tutapata maji hapa zaidi ya lita 100,000 kwa saa. Kwa hiyo tayari tuna lita 160,000 kwa saa ambazo hizi zinaenda kutupunguzia upungufu wa maji uliopo. Na sio kwamba hapa sasa ndio tunaishia. Ina maana baada ya hichi tunaendelea na vingine, lengo mpaka tukamilishe upungufu ule tuliotaja wa lita milioni 13 ambazo upo katika manispaa ya Singida. Kama mnavyoona ndugu waandishi, nadhani mafanikio tunayaona, na sisi tuna imani kabisa ndani ya mwezi mmoja au miezi miwili tayari haya maji tutakuwa tumeshaunganisha kwenye mfumo na wananchi wataanza kunufaika na maji haya ambayo mnayaona yanatiririka hapa Mwankoko.
Kisima hiki ambacho kimechimbwa katika chanzo cha maji hapa Mwankoko na kufanyiwa majaribio kinazalisha lita zaidi ya 130,000 kwa saa na kinakwenda kutatua kwa kiasi kikubwa changamoto ya upatikanaji wa maji hapa Singida.
Hichi ni mojawapo ya kisima kikubwa ambacho tumewahi kuchimba kwa maana ya wingi wa maji. Kisima hichi tumechimba kwa muda mrefu sana, kwa kiasi, kwa miezi kadhaa. Tulianza kazi tarehe 30 mwezi wa 4 na tukamaliza kazi tarehe 19 mwezi wa 7. Mpaka sasa tunaendelea na kazi ambayo tunapima sasa wingi wa maji. Baada ya kuchimba lazima tujue maji yatatoka kiasi gani. Kwa sasa tulianza kazi hii jana saa 3 asubuhi. Sasa tumepampu yale maji kwa masaa 26. Maji yale ni mengi. Kiasi kile kinachotoka pale ni lita 133,000 kwa lisaa. Kwa hiyo tangu jana mpaka sasa tumesha pampu zaidi ya lita milioni 1 kwa kufanya test hii au pumping test.
Mtafiti wa maji chini ya ardhi Lazaro Msaru amesema mbali na eneo la Mwankoko, timu ya utafiti imebaini maeneo kadhaa ya vyanzo vya maji ndani ya Manispaa ya Singida ambayo yanaweza kuzalisha maji kwa wingi na kumaliza tatizo la uhaba wa maji.
Kwa Singida hapa, maeneo ambayo mpaka sasa tulishayafanyia utafiti ni pamoja na hili eneo la Mwankoko, lakini na eneo lingine ambalo lina maji ya kutosha ni eneo la Irao hapa hapa Singida mjini. Lakini vile vile kuna maeneo mengine kama ukielekea maeneo ya Manga, lakini maeneo ya Manga yana maji kwa wastani. Lakini maeneo ambayo ni ya kutegemea zaidi kwa mji wa Singida ni ile eneo la Mwankoko, Mtamaa na eneo la Irao, ambapo tunategemea kwamba kama mamlaka itakuwa na uwezo basi ikachimba ikaongezea visima katika ile eneo la Mwankoko, lakini eneo la Mtamaa pamoja na eneo la Irao. Kwa kweli wa hakika tukipata visima kama vitano vya aina hii, basi Singida tutakuwa na maji ya uhakika.
Kupatikana kwa maji haya sasa kunaibua matumaini mapya kwa wakazi wa hapa mkoani Singida ambao wamekuwa na tatizo la upungufu mkubwa wa maji.
Kwa kiwango ambaye nimekiona katika uchimbaji wa maji haya utatufanya sisi watu wa Mwankoko tufaidike na kina mama watakuwa hawana usumbufu wa maji. Sasa bila shaka mimi naona kama huu mradi utaendelea hivi, Utatusaidia sana ili kwa ajili ya kina mama wakiwa wanaenda kisimani huwa wanachelewa sana kurudi, mpaka tunaanza hata kuwasemesha kwamba wasiwa wanachelewa kurudi.
Kwa kweli huu mradi wa maji tunamshukuru Mungu unatusaidia kiasi kikubwa, japo sio vitongoji vyote ambavyo vinapata maji. Wakina mama pande mwingine wanateseka na kuchota maji. Kupatikana kwa maji haya yatatusaidia na itasaidia wananchi kwa kiasi kikubwa.
Irunde Reports, tunapaza sauti kutoka milimani hadi kwenye miji, tunaelimisha, tunahabarisha, sauti za wanyonge sasa zasikika, tunaunganisha taifa na viongozi kwa maendeleo ya kweli Tanzania.